Nikurudishe kidogo, hii andika tu, maana tutasoma hapa. Katika kitabu cha Walawi sura ya kwanza hadi ya 7 imejaa hicho kinachosemwa pale. Na unajua kitabu cha Walawi kiko katikati ya vitabu vya Musa vitano. Mwanzo cha kwanza, Kutoka cha pili, alafu cha mwisho Kumbukumbu la Torati, alafu kinachofuata kabla cha mwisho ni Hesabu. Mambo ya Walawi katikati. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Walawi ndicho tu peke yake kwenye kitabu cha Torati kinachoelezea kwa kina hilo vazi. Sikiliza vizuri, sio kitabu kingine chochote. Na tunashukuru kwamba katika siku zilizopita robo ya kwanza tulitembea kwenye kitabu cha Waebrania, kwa sababu kitabu cha Waebrania kimejengwa hapo kwenye kitabu cha mambo ya Walawi. Na hapo ndipo utakuta ukianza kitabu cha Kutoka unaona ujenzi ya patakatifu. Na najua tunaendelea na usomaji wa Biblia kwa mpango, na tunapoendelea na hizo sura za ujenzi, nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Mungu anataka akae kati yao ili awadhihirishie anavyofanya huo uhariri ndani ya ile sera aliyoianzisha, na ameiweka hapo. Kitabu cha Walawi sasa ndipo anaandika sheria ya hiyo sera, namna gani kwa makuhani, namna gani kwa vitu, namna gani umkaribie na ufanye kitu gani. Sasa ndipo unaangalia sura ya kwanza, ili soma tu ili fungu msomaji. Sura ya kwanza mambo ya Walawi, soma mstari wa 4, uone akileta mbele za Bwana kama ameleta sadaka ya kuteketezwa, uone kitu kinafanyika. Soma tu mstari wa 4, mambo ya Walawi sura ya kwanza na mstari wa 4.
Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake,
Itakubaliwa kwa ajili yake,
ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Sikiliza, unaona kinachosema hapa. Kwanza mnyama yeyote hapa, hii sura ya kwanza yote na sura ya kwanza yote inazungumzia kafara, sadaka za kuteketezwa. Na unajua lazima achukue kwenye zizi ama akanunue, kwa sababu kitabu kile cha Ibrania 9:22 kinasema pasipo damu hakuna ondoleo. Alete, na ngoja uone Mungu alichokifanya. Ulete tena, sio aina yoyote pale. Kwenye hii sadaka ya kuteketezwa alikuwa ni mme, mbuzi mme ama kondoo mme. Usije ukaleta tofauti na jinsia hiyo. Na kwa sababu hiyo ile ya shukurani na zingine kulikuwa kuna alternative ya jike ama namna gani, lakini ya sadaka ya kuteketezwa haikuwa na alternative. Awe mme tena wa mwaka mmoja. Sema wa mwaka mmoja. Unafahamu mnyama wa mwaka mmoja? Yaani ni yule mnyama ambaye amehudumiwa ndipo sasa amefikia kiwango cha kuwa productive kwa mfugaji, kiwango cha kuanza kumlipa mfugaji. Sikiliza vizuri, kile kiwango ambacho ndio sasa amekuja kwenye ubora. Yaani yule mnyama anayefikia kwenye ubora wa kumlipa mfugaji ndiye aliyetakiwa. Na hivyo asiwe na waa, awe mkamilifu. Akishamchagua aje apite kwenye mlango wa hema ya kutania. Hapo atakachokifanya ataweka mkono juu. Kiswahili wametafsiri wanasema kuweka, lakini sio swala la kuweka, sio swala la kutouch. Neno la Kiebrania linaitwa samak. Samak maana yake ni kule kuegemea. Ukiona hii podium hapa, yani ni hivi, kama ingekuwa imenyanyuka kidogo hapa, ni ile kuegemea hivi kiasi kwamba ukiondoa tu hapa ninaanguka. Kugusa ni hivi, ukitoa nimebaki nimesimama. Samak is to lean, is to press, to depend upon. Yani ulete ule mnyama usiguse, egemea juu yake. Maana yake nini? Identify yourself with a sacrifice. Jitambulishe mwenyewe, wewe ndio huyu. Egemea huyo, egemea huyo, shikilia huyo, tegemea huyo. Basi, to lean upon. Hicho tunasema akifika akifanya hivyo, anachosema ni nini? Wewe mnyama ndio mimi, na kwa sababu wewe ndio mimi, ninategemea hapo. Ndipo apewe kisu aende amchinje. Kuhani anachukua sehemu ya damu ili afanye upatanisho. Baada ya upatanisho huyo, sikiliza cha ajabu, hakuna kuhani wala Mwisraeli wala yeyote wala Mlawi aliyekuwa na sehemu kwa sadaka ya kuteketezwa. Everything, kila chochote kilikusanywa kikawekwa juu ya madhabahu as a whole, Vyote vikateketezwa kwa moto, vyote. Mnyama aliyekuwa amefikia umri wa kumlipa mfugaji, mgonjwa huyu ambaye ni mgonjwa wa dhambi, anakuja naye anaegemea kwake, anajitambulisha kwake, kisha anachinja, damu zinachukuliwa, zinafanywa utakaso, kisha yule mnyama mzima kama alivyo nawekwa juu ya madhabahu, anateketezwa kwa moto. Hakuna aliyefaidika chochote. Maana yake ni nini? Walikuwa wanawafundisha lile vazi. Na hili vazi maana yake ni nini? Unalipataje? Kwanza fanya maamuzi ya hiari. Jitambulishe na yule mnyama. Huyu mnyama anaenda kufa, na akifa huyu mnyama ndio mimi. Identify yourself. Jiegemee kwake, jitambulishe kwake. Na hii ikiwa na maana ya kwamba hakuna yeyote ambaye ataokolewa asiyejitambulisha na Yesu Kristo. Ndio maana Petro alisema hakuna jina jingine chini ya jua. We must identify ourselves with the Lamb of God. Na hiyo ndicho alikuwa anawafundisha, waegemee hapo, sio cha kugusa tu, waegemee kwake. Maana yake total dependence, yani wategemee 100%, kiasi kwamba ukimuondoa wanapinduka, wanavunjika, inakuwa mifupa. Let them lie upon him, waegemee kwake. Na ndio maana unaposikia Ukristo wa leo unapozungumzia patakatifu pa mbinguni, maana yake hiyo inakwenda kuniondoa nisitegemee chochote. Unfortunately, nazungumza maneno haya kwa bahati mbaya, leo kuna mahubiri yanatoka kwenye mimbari yanawaambia watu, unajua weje, jione wa thamani, self esteem and self worthiness. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee, eti ujione wa thamani. Wewe, Wewe unayenisikiliza, bahati nzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Sisi hatuna kesi, ni wale ambao hawajaja. Unajua madhara yake, madhara yake, madhara yake kuegemea juu ya yule. Mimi sina kilo zozote, huyu ndio mwenye kilo. Mimi si chochote, huyu ndio mwenyewe. Halafu watu wanaweza kusema you have to feel good before you feel good to somebody. Lazima ujisikie wewe ni wa muhimu kwanza ili uanze. Ndio maana Yesu alisema amri ya kwanza ndiyo hii, loving who? Mpende nani? Hiyo ndio ya kwanza. Feeling good must come from God. Yaani kwangu mimi hakuna kitu hicho ila Mungu kwanza. Mungu ndiye anayeleta hiyo thamani. Nikimpenda yeye ndipo yeye anirudishie hiyo thamani. Sio mimi eti nianze kujisikia wa hiki na kile. Na hizo hotuba zote ni rubbish, ni takataka. Ni takataka. Zina madhara ya kutotegemea anayekwenda Kalvari. Zina madhara na takataka. Na ninge right siku moja. Unajua Mungu atanijalia tu siku nyingine. Takuja siku nyingine uweze kuona zilivyo takataka hizo. Takataka hizo. Na ndio maana kwa makosa hayo hayo, maana to feel worthy before God. Mungu anachosema ni hivi, huwezi kufanya chochote, ni mimi. Egemea kwa huyu atakayekuja kukuvika. Vinginevyo utakuwa uchi na utaona haya. Amesema nakupa ushauri, nunua kwangu vazi. Hilo vazi unalinunuaje? Linanunuliwa kwa gharama. Linanunuliwa kwa gharama katika Ufunuo 2 mstari wa 10. Ufunuo 2 mstari wa 10 gharama imetajwa. Na Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11. Ufunuo 12:10 anasema uwe mwaminifu hata nami nitakupatia mkate. Ufunuo 2:10 nasema uwe mwaminifu sio mpaka uolewe, sio mpaka upande cheo. Hivi nazungumza na watu hapa ama nazungumza na nani? Biblia inasema uwe mwaminifu at where?
Hata kufa.
Uwe mwaminifu mpaka wapi?
Hata kufa.
Leo kuna equation ambayo inafanyika. Watu wakiwa waaminifu, wao wanafikiri uaminifu ni mambo ya physical. Kumbe ni Har Magedon. Har Magedon haihusiani na economic, haihusiani na no, haihusiani na chochote. Uwe mwaminifu, faithful unto death. Na hicho kinachosema ni nini? Dying to self, yani uwe mwaminifu mpaka aachilia kabisa, yani uende kama ulivyoachilia yule mnyama akaliwa na moto, kucha na kila kitu, si ni kucha ama ni kwato, kila kitu na pembe. Allow Allow everything, weka juu. Ndio maana Paulo anaandikia Warumi ile sura ya 12 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu na kupendeza. Offer yourself, jiweke kafara mwenyewe juu, kiteketezwe, and that is faithfulness unto death. Uaminifu sio kwa kitu kingine chochote, hapana. Har Magedoni sio ishu ya kisiasa, sio ishu ya kiuchumi, wala ishu ya kimwili, ni habari za kuwa na vazi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11 alipokuwa anasema nunua kwangu, tunanunua kwa namna ipi? Na unajua Biblia inaeleza wale ni katika ule mstari, ule muhuri wa 5, nikaona roho zao waliochinjwa chini ya madhabahu. Ndio maana anakupatia hiyo lugha ya kwamba walichinjwa juu ya madhabahu, hao wakafa juu ya madhabahu. Maana yake walikuwa waaminifu mpaka wakafa. Anakupatia picha ya kwamba walichukuliwa wakawekwa juu, halafu kuhani akateketeza, wakawasha kabisa moto wakateketea. They were faithful unto death. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 11, anasemaje?
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu.
Walipolia, Bwana, Bwana, habari gani juu yetu, juu ya jina lako? Akasema subirini, kuna watakaochinjwa kwa ajili kama ninyi pia. Ila wakapewa vazi nini?
Nguo ndefu.
Akasema ninyi mnahitaji vazi
nyeupe.
Nyeupe.
Wakaambiwa, Wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Wakaambiwaje? Starehe bado muda mchache, Mnanunuaje ili vazi? Vazi halinunuliwi kwa sababu ni kwa damu ya mwana kondoo. Na tunaposikia kwa damu ya mwana kondoo, Biblia inaeleza hivi, nunua kwangu vazi. Namna lipi? Walikuwa waaminifu mpaka kufa. Maana yake at the cost of total commitment, the price to buy the garment. Gharama ya kununua hilo vazi ni total dependence, ni kutegemea Kristo pekee, ni kuwa watifu, kuwa waaminifu. Maana yake kuwa watifu kwa gharama ya kifo. Na hicho ndo anasema hivyo ndivyo wanavyonunua. Nunua kwangu. Njoo. Ni kwa vipi ununue? Nunua hilo. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 7, alafu soma mstari wa 9, kisha soma mstari wa 13 na 14. Biblia inaeleza namna kinavyofanyika hapa. Hebu soma.
9 sura ya 7 kitabu cha Ufunuo.
Mstari wa 9.
Baada ya hayo nikaona.
Nikaona nini?
Na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu.
Mkutano mkubwa, kuna anaweza kuhesabu.
Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
na kabila na jamaa na lugha Mstari wa 13 na 14.
Mstari wa 13 14, akajibu mmoja wale wazee akaniambia,
Akamwambia Yohana, je,
Je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Hawa watu wote walioko pamoja na mwana kondoo wana mavazi meupe ni akina nani hao?
Hao wametoka wapi?
Wametoka wapi hao?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Unajua wewe.
Akaniambia, Hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Kamwambiaje? Wametoka kwenye Har Magedoni,
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
wamefua mavazi yao Katika damu ya mwana kondoo. Wametoka katika dhiki ile kuu. Wamepitaje pale? Damu ya mwana kondoo. Wameyapataje hayo? Faithful unto death. Wameyapata kwa kuwa watifu mpaka kifo. Wamekuwa waaminifu kwa gharama ya kuwekwa juu ya madhabahu. Na hivyo Yesu anachokifanya sasa hivi mbinguni ndicho anachoshughulika nacho, to give us a white robe. Na ndio maana ule mfano alioeleza pale wa yule mtoto mwana mpotevu katika Luka 15:22 alipokuwa anasema stahili hata kuitwa mwanao, baba akasema patieni mavazi mazuri. Why? Kwa sababu vazi zuri katika Agano Jipya na Agano la Kale linaonyesha thamani ya kukubalika kwa muhusika. Ndio maana ukienda kwenye Mwanzo 41 mstari wa 42, Yusufu alipotoka gerezani, Farao akamvika vazi zuri, na limejulikana kwenye Biblia kama vazi la wokovu. Isaya 61 mstari wa 10. Soma hapo. Isaya 61 mstari wa 10. Vazi la wokovu.
The garment limejulikana hivyo kuwa vazi la wokovu. Isaya 61 mstari wa 10. Hebu soma hapa.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu,
Katika Bwana itashangilia katika Mungu wangu, amenivika mavazi ya nini?
Ya wokovu.
Ya wokovu.
Amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Vazi la haki, kwa kilemba cha maua, Hivyo ndivyo Yesu anavyopamba. Ndio maana Biblia inasema yuaja bibi harusi amepambwa, amewekwa, amepambwa. Yale mapambo anayosema pale, huwa naumia napoona watu wanasema mwacheni bibi harusi apambwe, halafu ananukuu na Biblia, unaona bibi harusi wa Kristo amepambwa. Acha utapia muru, acha utapia muru. Unamwona bibi harusi anakuja usoni kama hatumbili. Na mamato ni wa siku hizi, sio ninyi wale ambao wanampeleka binti wa watu, wanambadilisha, wanamtoa Tanzania wanampeleka China, Hong Kong, wanamtoa huko wanampeleka Urusi. Hiyo ndio kazi ya umatroni. Kanisa lilikuamini. Halafu nasema alitaka mwenyewe pastor, alitaka mwenyewe. Hey, mbona hata taarifa hukusema kwa mchungaji? Unajua msitufanye sisi zezeta. Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Wewe unaenda na binti aenda apambwe mavazi ya haki ya mwana kondoo. Wewe unafikiria kinachosema kupamba pale kwa Yerusalemu mpya ni kuweka hiki, weka hiki, weka hiki, poda hii, weka mwagia. Sasa mbona watu waone hivyo baada ya hapo? Muendeleze hivyo hivyo tu, tunawaona kila siku. Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Kristo ana mapambo yanaitwa mavazi ya wokovu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu hajawahi sema watu wajipambe kwa dunia hii, mapambo yanayoelekeza kwa vita ya Har Magedoni ya udanganyifu wa roho chafu za vyura zinazopamba watu, zinawapamba hiki na kile. Kristo anayo mavazi anayotaka wapambe watu wake ya haki, vazi la haki. Wamelifua, sio saruni ya Dodoma, wamefua katika saruni ya damu ya mwana kondoo. Hilo ndilo vazi ambalo hatutakuwa uchi. Hivyo ndivyo tunavyofunikwa. Tuegemee juu yake, atupatie vazi la haki, kwa sababu uchi katika Agano la Kale na Agano Jipya inamaanisha hukumu ya Mungu, inamaanisha fedheha kubwa, total defeat and humiliation. Mungu alipokuwa anaandika manabii anawaambia mtachukuliwa, mmepelekwa mkiwa uchi. Utaona maandiko ya manabii, hata Nahumu 3 mstari wa 5 anaeleza habari hiyo hiyo. Mtakuwa mmevua viatu, mmetekwa mkiwa matako nje. Biblia inatamka hivyo mbele ya wanaume na watu wazima. Anaturudisha zama za utumwa walipokuwa wazazi wetu wa zamani wamefungwa, wanatembezwa, wanapelekwa kama bidhaa. A humiliation, total defeat. Walipokuwa wanateka katika vita, wanakufua nguo, wanakubakiza uchi, kukufedhehesha. Yaani anasema wanakuharibia kila kitu, thamani yako inatoweka. Leta mwana kondoo, leta mwana mbuzi, egemea juu yake, na baada ya kuegemea watafanya upatanisho upate kukubaliwa. It's about acceptance of God. Yaani swala zima la editorial ya Mungu ni swala la kukubaliwa na Mungu. Ndio hoja iliyoko pale. Na tunakubaliwaje? Egemea kwa Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kwa maisha yako yote na maisha yangu yote. Jiachilie kwake. Kupitia neno lake ndio kuna msaada. Na hiyo ndio huduma anayofanya sasa hivi. Ruhusu, ndicho anachokifanya. Ruhusu hiki, ruhusu hiki, ruhusu hiki. Maana ukiruhusu unajitambulisha nami, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote atakayefaa mbele za Mungu kwa lolote atakalolitenda ila kwa damu ya mwana-kondoo.
Amina.
Chochote Adamu alichofanya afunike uchi wake ilikuwa ni sifuri, ilikuwa ni aibu. Alimvua akamvika vazi la ngozi. Chochote mwanadamu anachofanya ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Usisahau vita hii ndiyo tuliyopewa, Na tuko siku za mwisho za Laodikia, ambako Mungu katika kipindi hiki ameliita kanisa la masalio ili liwaelekeze watu kwa Yesu mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu. Ndio maana Babeli atawekwa uchi, atakuwa na aibu kwenye kitabu cha Ufunuo. Yaani wasio watiifu wa neno la Bwana wameitwa ni Babeli, watakutana na hukumu yake, watafedheheshwa. Maana ndio lugha ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kuwa uchi ni kukutana na hukumu ya Mungu, ni kufedheheshwa, ni kuwa na aibu katika kupotea. Wakati walio na Kristo watavikwa vazi jeupe, vazi la wokovu kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Wao wananunua kwa utii usioyumba, waaminifu kwa Yesu hata kufa. Jitambulishe naye akiwa kule juu mbinguni, nijitambulishe naye akiwa kule juu mbinguni, ili atakapokuja nisiwe uchi mbele zake.
Amina.
Bwana atubariki.
Amina.
Na kama ni shauku yako, huu ndio utambulisho wake na ndio uhariri anaofanya. Ahariri kila anachoona cha maana kwangu, aondoe kila anachodhani naweza kukitegemea, abadilishe uelewa wangu, nijue ni Yesu Kristo pekee na anachokifanya kwa sasa, niruhusu afanye uhariri huo. Simama mchana huu pamoja nami. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wingi wa fadhili na rehema zako. Wewe unayejua hakuna tunachofanya kitakachotustiri isipokuwa Yesu Kristo. Kifo chake kinatupatia vazi la wokovu. Thamani yetu inatokea hapo. Hata ujapo mara ya pili hatutaona haya, kwa sababu hatutakuwa tumetenda yanayokuhuzunisha. Hatutaona haya. No more guilt. Wala hatutakuwa na aibu baada ya kugundua hali yetu ilivyo, kwa sababu utatuvika vazi la wokovu. Mkutano huu sote tumesimama mbele zako, fanye hayo unayoyafanya kabla mlango wa rehema hujafungwa. Tutoe kwenye udanganyifu wa yule mwovu, tukawe tayari ili ujapo tukulaki mawinguni. Tutendee hivi na maisha yetu ya sasa, unapoyagusa na kutupatia unayoona yataendeleza uhai huu wa kudumu kwa uaminifu. Bariki kanisa hili la Kizota na viongozi wake. Bariki kila mmoja aliyoko hapa, wakubwa kwa wadogo, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.